Huku Man City katika kundi A la kombe la Ulaya, klabu bingwa Ulaya, ameweza kumwadhibu Club Brugge kwa idadi ya magoli 5-1. Kipigo kizito hichi ambacho ni hasira kwa Man City kumhamishia kwa Club Brugge akiwa nyumbani kwake goli 5-1. Kwa hiyo usiku huu tena Paris Saint-Germain PSG wanashuka dimbani wakimkaribisha RB Leipzig ya nchini Ujerumani katika dimba la Parc des Princes, na mwamuzi wa mchezo huu au hakimu wa mchezo huu ni Marco Weda kutokea nchini Italia. Na nikutajie tu vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoanza siku ya leo, tukianza na mwenyeji wa mchezo huu PSG, Keylor Navas ndiye anasimama golini. Namba 2 ni Achraf Hakimi, namba 3 ni Nuno Mendes, 4 ni Presnel Kimpembe, 5 ni Marquinhos, 6 ni Idrissa Gana Gueye, namba 7 ni Leoren, namba 7 ni Ander Herrera, 8 ni Marco Verratti, 9 ni Kylian Mbappe, 10 ni Lionel Messi, 11 ni Julian Draxler. Hicho ndicho kikosi cha timu ya PSG ambacho mfumo unaotumia ni 4-3-3, na huku kikosi cha RB Leipzig golini anasimama Peter Gulácsi, yuko namba 2 ni Lucas, namba 3 ni Angelino, namba 4 ni Willy Orban, yuko namba 5 ni Mohamed Simakan, namba 6 ni Tyler Adams, 7 ni Nordi Mukiele, namba 8 ni Konrad Laimer, namba 9 ni Andre Silva, 10 ni Amadou Haidara, 11 ni Christopher Nkunku. Hicho ndicho kikosi cha timu ya RB Leipzig na mfumo unaotumia ni 3-5-2. Kocha mkuu wa timu ya RB ni Jesse Marsch na kocha mkuu wa PSG ni Mauricio Pochettino. Hivyo vitu hivyo vikosi na makocha wao wa timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mchache kuanzia sasa, ambapo ikishuhudia timu ya Man City kuweza kumshindilia kwa idadi kubwa ya magoli Club Brugge. Na katika msimamo wa kundi hili A tunamwona Man City amejumpa mpaka kutoka nafasi ya tatu mpaka kuelekea nafasi ya kwanza katika kundi hili A, ambapo ameshika alama 6 akiwa amecheza michezo yake mitatu, huku akifuatiwa na PSG, ambapo PSG leo akishinda atakuwa amechumpa pia kuelekea nafasi yake ya kwanza akiwa anaongoza katika kundi hili A. Kwa hiyo sisi tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.